Mheshimiwa Spika, kwanza nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ambavyo amesema. Ni kweli kwamba kuna wanafunzi ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwalipia hii shilingi 50,400, lakini kuna utaratibu wa kiserikali wa kuwasaidia wale watu wasiojiweza ambao kuna utaratibu wa kuwaainisha na kuwasaidia na wamekuwa wakitibiwa bure. Lakini pia ili la kusema kwamba afya iwe bure kama ilivyo elimu ni ngumu. Kutibu tu peke yake kisukari unahitaji bilioni 321 peke yake, huo ugonjwa mmoja. Maana yake na hapa bungeni tunapitisha bilioni 200 kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu wake. Lakini swali lake la pili, swala la kuweka kurudisha zile huduma za kwanza mashuleni. Kwanza zipo na zinasimamiwa na kila shule za sekondari na msingi zina walimu wa afya, lakini kikubwa tutaendelea kuboresha jinsi tunavyojenga zahanati kila mahali, kuboresha kuwa kwenye mashule yetu pia pawepo na huduma na mawasiliano ya kila wakati, kuhakikisha huduma za afya mashuleni zinazingatiwa.
Mheshimiwa Waziri, umetumia mfano wa kisukari hapo kana kwamba watoto wote wa shule wanaumwa kisukari, kwa hiyo ni ghali sana kuwatibu, na anayeumwa malaria?
Hapana Mheshimiwa Spika, nimejaribu tu kuonyesha ilivyo ngumu kuliendesha hili limdude la afya. Tukikosea hapa tutasimamisha wizara zingine zote tuhangaike na afya.
Asante sana. Nafikiri utaratibu ule mnaotumia hata sasa wa kuwasaidia wale wasiojiweza na huko mashuleni wale watoto wanaotoka familia hizo, inabidi muende na ule utaratibu. Kama nyumbani mnawasaidia basi wasaidiwe na huku kwingine. Kwa hiyo nafikiri ni kale kale ka utaratibu kawekwe tu, sio kwa maana ya wanafunzi wote, kwa sababu elimu sawa inatolewa bila malipo na kuna ambao wanajiweza, kwa hivyo wale wakate bima. Lakini hao wanaotoka zile familia ambazo hazijiwezi na familia na serikali inawafahamu kama hao wa TASAF na mambo kama hayo, nafikiri hoja ya Mheshimiwa mbunge ni ya kuitazama. Mheshimiwa Naibu Waziri.